Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, haifai mwanaume kumwacha talaka mwanamke ambaye ameacha katika yuko katika siku zake
Ndio.
au yuko katika tahara lakini ashalala naye. Umeelewa?
Ndio.
An takuna fi ayami dawratiha wa an takuna ala tuhrin jamaaha fihi, yuko tahara lakini
Ashashiriki naye tendo.
ashalala naye kwa tendo ndoa. Hii haifai na Mtume amekataza. Umeelewa?
Umeelewa hapo?
Lakini mtu kaacha mke wake ana siku zake au yuko katika tahara lakini amekutana naye, talaka hii tutahesabu, sheria inatambua au sheria haitambui, madamu Mtume kakataa. Iko khilaf baina ahli ilm, lakini kauli na nguvu kabisa, ni rajih kabisa, ni sahihi kabisa, tunahesabu,
Talaka inahesabiwa.
tunahesabiwa kabisa, lakini tunamita at-talaq, tunaita talaq bid'i, talaq ya bid'a. Ikaja talaka hajazingatia huyu mume sunna ya Mtume Muhammad, taka talaq bid'i. Umeelewa Sheikh vizuri? Takia talaq sunna, umwache mwanamke katika tahara ambayo hujagusa naye. Umeelewa? Na kwa nini sheria imekataa hivi? Kama mwanamke ana tahara, mtu amekutana naye kimwili au ana siku zake, umeacha, utamchanganya ada yake, yani ada yake ya talaka. Yani huyu yeye hajahesabu, atahesabu ile anakuja, yani unamchanganya. Kama yuko tahara hujamkuta naye, manake haidh anakuja na hesabu, itakuwa nyepesi kudhibiti ile ada yake ya talaka.
Kwa hiyo talaka inahesabiwa, lakini kwa ada inayokuja, sio ile ambayo anayo sasa hivi.
Naam.
Wala, sawa sawa.